Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Inua mikono yako kwa Bwana, ishara ya kumwambia Bwana, nimekuja kukushukuru, nimekuja kwako. Siwezi kueleza kwa maneno na maneno yangu yakatosheleza yale mambo ambayo Mungu umenitendea. Umenitendea mambo mengi kwa miezi 6 iliyopita na hata mwezi wa 7 tumeuona mkono wako ukiwa pamoja nasi.
Mpatie Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Bwana. Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Yeye ndiye anayestahili. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 106 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema haleluya, mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema. Siku ya leo tumekuja mbele za Bwana na ujumbe wa neno la Mungu tutakalo tafakari leo katika ibada hii ya shukurani ya familia na ndoa. Ujumbe wetu siku ya leo unasema faida ya kumshukuru Mungu kifamilia. Kibiblia zipo njia mbili muhimu zinazotumika kumshukuru Mungu, na hizi njia zinadhihirisha shukurani ya moyo wa mtu kutoka ndani. Hizi ni aina mbili za shukurani au njia mbili za kuwasilisha shukurani mbele za Mungu. Aina ya kwanza ya shukurani ni kumshukuru Mungu kwa kinywa, kumweleza jinsi alivyo, kumweleza yale mambo aliyoyatenda, kumweleza yale mambo aliyoyafanya kwa kinywa chako, kumwambia namna alivyotenda kwenye maisha yako, kumweleza kwa maneno yako, kinywa chako mwenyewe, kumweleza jinsi Mungu alivyo, kueleza matendo yake yalivyo, kueleza ukuu wake ulivyo, kueleza wema wake ulivyo, kueleza jinsi alivyo mwema, jinsi alivyo na uwezo, jinsi alivyo na nguvu, jinsi ambavyo anaweza kukutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Kutangaza uweza na matendo yake. Na hapo ndipo mahali ambapo unadhihirisha uweza na nguvu za Mungu zipate kuingia kazini. Unapoeleza kwa kinywa chako, unapomweleza Mungu jinsi alivyo, unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu wewe ni mkuu, Mungu wewe unaweza, Mungu wewe unastahili, Mungu wewe unatosha, Mungu wewe ni jemedari wa vita. Hata kama uko katikati ya vita, wewe huangalii vita, unamwangalia Mungu aliye na uwezo kuliko vita vilivyoko mbele yako. Hata kama uko kwenye eneo la hatari, hata kama uko kwenye eneo ambalo linahatarisha maisha yako, unamwambia Bwana, ninajua jambo moja ni kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Bwana wewe uko pamoja nami. Haleluya. Unamweleza Bwana jinsi alivyo kwa kinywa chako. Hata kama uko kwenye hatari, neno la Mungu linasema nijapopita katika moto sitateketea. Haijalishi majaribu ulionayo, haijalishi mapito unayopitia, iwe ni mapito kwenye ndoa, ni mapito kwenye uchumi, ni mapito kazini, ni mapito kwenye familia, ni mapito kwenye jamii unayoishi. Jambo moja nataka ujue, kuna umuhimu na kuna nguvu nyuma ya shukurani unayoipeleka mbele za Mungu kwa kinywa chako. Nasi kama familia ni muhimu kujua kwamba ni muhimu kumshukuru Mungu. Ametutendea mambo mengi, ametuvusha katika mambo mengi, kama mtu mmoja mmoja, kama familia, Yeye ni Ebeneza, mkono wake umekuwa pamoja nasi. Jambo la muhimu sana hili. Jambo la pili tunaiona kama faida ya kumshukuru Mungu. Tunaweza kumshukuru Mungu kwa sadaka. Kumshukuru Mungu kwa sadaka. Hizi ni kanuni ama njia mbili ambazo leo natamani tuangalie jinsi ambavyo tunaweza kwenda mbele za Mungu na kumshukuru. Kumshukuru kwa maneno yetu, jambo la kwanza. Kueleza yale aliyoyatenda, yale aliyoyafanya. Jambo la pili, kumshukuru Mungu kwa sadaka. Watu wengi sana kwenye maisha yao wamekuwa na sababu mbalimbali za kumshukuru mtu ama watu wanapotendewa jambo, lakini sisi tunayo sababu ya kujua kwamba kuna nguvu iliyomo katika kumshukuru Mungu, na ndio maana huwa inapaswa kila mtu kwenda mbele za Mungu kwa shukurani. Shukurani. Shukurani ya maneno, shukurani kwa njia ya ibada, shukurani kwa njia ya uimbaji, shukurani kwa njia ya maombi. Hii tunaita ni kanuni ya shukurani kwa kinywa. Ukienda mbele za Mungu, unapoimba, unapomsifu Mungu, unapomtukuza Mungu, maana yake unafungua kinywa chako, unamshukuru Mungu kwa maneno yako. Unaweza mshukuru Mungu hata kwa wimbo, ukawa unaimba, lakini ule wimbo umejawa shukurani, ukimwambia Bwana jinsi alivyo. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unaweza ukainua shukurani yako kwa kinywa, kwa njia ya nyimbo. Unapoenda mbele za Mungu kwa kinywa chako, unapomwimbia Mungu maneno na nyimbo za shukurani, kwenye ulimwengu wa roho zinaenda mbele za Mungu na kutangaza jinsi ambavyo moyo wako unatambua na kuthamini kile ambacho Mungu amefanya kwako. Hizi njia mbili ni njia muhimu sana ambazo unapaswa ufahamu siku ya leo. Katika ibada hii tunaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Nini maana ya kushukuru? Kushukuru maana yake ni kutambua kile ambacho umetendewa kwa kuthamini na kwa kukielezea. Kutambua kile ambacho umetendewa na kukithamini kwa kukielezea. Jambo la pili, shukurani ni tendo la kuelezea yale mambo ambayo yamefanyika, nawe unaitikia kwa kuyaeleza na kwa kuyafanya kwa vitendo. Yale uliyofanyiwa kwenye maisha yako, yale uliyotendewa kwenye maisha yako, unaeleza kwa vitendo. Unafanya nini? Unafungua kinywa chako na kusema. Unafungua kinywa chako na kumweleza Mungu. Unafungua kinywa chako na kumwimbia Mungu. Na wakati mwingine unaweza ukamshukuru Mungu kwa maombi. Wakati wa shukurani si wakati wa kwenda kueleza matatizo mengine. Hata kama una mahitaji, hata kama una shida, hata kama una jambo unahitaji kwa Mungu, wakati wa shukurani ni wakati wa shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati wa kumweleza Mungu yale aliyoyafanya. Ni hivi, yapo maneno mengi yanayogusa moyo wa Mungu kibiblia, lakini moyo wa shukurani ndio moyo unaogusa moyo wa Mungu kwa jinsi ya ajabu. Mtu Aliye na moyo wa shukurani anapoanza kusema kwa kinywa chake, yale maneno yanadhihirisha yaliyoko ndani ya moyo. Na hili ni jambo mojawapo ambalo linaugusa moyo wa Mungu, moyo wa shukurani. Mtu aliye na moyo wa shukurani haangalii yale anayohitaji, bali anaangalia yale aliyotendewa. Anaangalia yale aliyofanyiwa, hata kama mahitaji yake yote hayajatatuliwa, lakini kuna lipo lililofanyika, kuna lipo jambo limefanyika. Nasi tumekuja leo tunajua kabisa ni kweli kuna yako mambo bado tunahitaji Mungu atutendee, kuna yako mambo bado tunahitaji Mungu awafanyie watoto wetu, kuna yako mambo bado tunayahitaji Mungu azifanye kwenye ndoa zetu, lakini tumekuja kumwambia Bwana, hata mahali tumefika tumeuona mkono wa Bwana. Tunayo sababu ya kumshukuru, tunayo sababu ya kumwambia umetutendea. Haleluya, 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 haleluya. Ziko faida za kumshukuru Mungu zinazoambatana na moja ya mambo tunayofanya. Faida ya kwanza ya kumshukuru Mungu, faida ya kwanza ya kumshukuru Mungu, unapomshukuru Mungu, Mungu atakutendea zaidi ya yale aliyokutendea mwanzo. Hii ni faida ya kwanza ya shukrani. Unapomshukuru Mungu, Mungu atakutendea zaidi ya yale aliyokutendea mwanzo. Mungu atakufanyia zaidi ya yale aliyoyafanya mwanzo. Kwa maneno mengine, shukurani inafanyika mlango wa yale mengine kuweza kutatuliwa. Shukurani inafanyika mlango wa majibu mengine kuja kwa haraka. Shukurani inafanyika himizo ya majibu yako ya maombi utakayoomba. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni faida ya kwanza. Kama wewe utachukua hatua ya kumshukuru Mungu kwa moyo wako, utagundua ya kuwa Yesu anaonyesha umuhimu wa shukurani. Katika Biblia tunaona wale wenye ukoma 10 walioponywa na Yesu katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 15 hadi mstari wa 19. Waliponywa wenye ukoma 10. Baada ya kuponywa, mmoja akarudi mbele za Mungu kwenda kumshukuru, na baada ya kwenda Yesu anamuuliza, hamkuponywa 10? Wale kenda wako wapi? Wale kenda wameenda wapi? Je, hawakuponywa wote? Je, hamkupokea uponyaji wote? Je, hamjapata muujiza wote? Mbona wengine hawajarudi? Hii inatuonyesha umuhimu wa kurudi na kushukuru. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ule mstari wa 16 anasema, akagundua yule aliyeponywa alipofika mbele za Yesu akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Angalia, huyu aliyeponywa akaanguka mbele za Mungu miguuni pa Yesu akamshukuru. Kumbe tunaweza tukaenda mbele za Bwana na kuiruhusu mioyo yetu ishuke ndani. Kitendo kile cha kuanguka miguuni mwa Yesu kifudifudi, maana yake alijinyenyekesha akajiachilia mbele za Yesu, kuonyesha kile alichotendewa ni cha thamani na cha muhimu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, kuna kitu cha ziada Mungu anakifanya kwenye maisha yako, hata kama hakuwa na mpango wa kukutendea. Na ndio maana ni muhimu sana kujifunza kumshukuru Mungu. Kuna kitu cha ziada kinaongezeka, kuna kitu cha ziada kinafanyika ukimshukuru Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuongeza. Sasa hapa kuna jambo la muhimu sana ukalifahamu katika shukrani. Ukimshukuru Mungu kwa pesa kidogo unayopata, Mungu anafungua milango kwa ajili ya pesa zaidi. Ukimshukuru Mungu kwa ule uponyaji wa jambo dogo Haleluya. Faida ya pili ya shukrani. Unaposhukuru Mungu anaanza kuangalia yale ambayo bado hajayatenda kwako. Kwa maneno mengine, unapomshukuru Mungu kwa kinywa chako, kwa matendo yake aliyokutendea kila siku, unamwambia Mungu ya kwamba ninatambua ya kwamba haujawahi nipungukia kwenye maisha yangu, haujawahi kuniacha, wewe uko pamoja nami. Lakini nashangaza sana kuona unamaliza miezi hii 6 na huu ni mwezi wa 7, haujaenda mbele za Mungu kama familia, kama mtu mmoja kwa shukrani. Na hii ndio sababu kanisa leo tumeona umuhimu kwenda mbele za Bwana, tuende tumshukuru Mungu. Mungu amewalinda watoto wetu, Mungu ameyalinda maisha yetu, Mungu ametusaidia kwenye maisha yetu, na leo tunaenda kumwambia asante. Haleluya. Shukrani inaweza isiwe na maneno mengi, lakini mtu akisema asante na shukuru ina maneno machache, lakini ina uzito mkubwa. Leo tunakwenda kumwambia Mungu asante. Haleluya. Neno asante limebeba maana kubwa. Maana yake ninarudi tena na kukushukuru, ninarudi tena na kutambua ulichokitenda. Kama unataka kumwona Mungu kwa ukubwa kwenye maisha yako, jifunze Mungu kuwa hana upendeleo na yeye anampokea na kumtakabali kila anayeenda mbele zake kwa shukrani. Jifunze kwenda mbele zake kwa shukrani. Mungu anaupenda moyo wa shukrani kwa jinsi ya ajabu sana, na ndiyo maana neno shukrani ni moja ya maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia mara nyingi zaidi kwa sababu ya umuhimu wake. Mungu anatambua umuhimu wa shukrani. Ndiyo maana kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Zaburi, maneno mengi sana yametumika neno shukrani. Na leo nataka tuende tumshukuru Mungu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 12 na ule mstari wa 4. Katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuu kuwa limetukuka. Nabii Isaya anatuhimiza katika kitabu kile cha Isaya 12 mstari wa 4. Anasema siku hiyo itakuwa, mshukuruni Bwana kwa kuwa matendo yake ni makuu, yametukuka. Leo tunapoenda mbele za Bwana, tunataka pia tuende kwa maombi ya shukrani. Tumwambie Mungu asante tukiwa tumeshika na sadaka zetu mikononi mwetu. Upo umuhimu wa maombi kwa familia, maombi ya shukrani yakiambatana na maneno yetu na sadaka zetu. Jambo la kwanza, tunapoenda mbele za Mungu kwa shukrani, kwa maombi, haya maombi huimarisha jamii nzima kiroho na kijamii, na hivyo jamii yetu inakuwa ni yenye moyo wa shukrani uliothabiti kiroho. Tunapoenda mbele za Mungu kwa shukrani, kwa maombi, maana yake maombi yanasafiri katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, maombi yanaingia katika ulimwengu wa roho, yanaenda kuifanya jamii kuwa thabiti kiroho, inaifanya familia kuwa thabiti kiroho, inaifanya familia kuwa thabiti kiroho. Unapoenda mbele za Mungu kwa shukrani, kwa njia ya maombi, inaifanya ndoa kuwa thabiti kiroho. Haleluya. Kwa maneno mengine, maombi yanahamisha mambo ya mwilini na kuyaunganisha na mambo ya rohoni. Inaunganisha mambo ya mwilini na kuyaunganisha na mambo ya rohoni. Unapoenda mbele za Mungu kwa shukurani, kwa njia ya maombi, unayavuta mambo ya rohoni na kuyaleta katika ulimwengu wa mwili. Unayaruhusu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake unapoingia kwenye ulimwengu wa roho kwa maombi, maana yake unaruhusu vitu vya rohoni vianze kuonekana mwilini. Unapoombea jambo, unapoliruhusu lisogee mbele za Mungu kwa maombi, maana yake unataka jambo hilo Mungu alidhihirishe kutoka rohoni na alilete mwilini. Maombi huleta msamaha. Unapoenda mbele za Mungu kwa shukurani, kwa maombi, hata ikiwa kuna mahali haukufanya vizuri, pengine hata katika hiyo shukurani haujashukuru vizuri, pengine Mungu amekufanyia makubwa, lakini umeenda mbele zake kwa vichache, kwa kidogo, kwa unyonge. Maombi nyuma yake yanabeba msamaha. Ndio maana tunaenda kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi huleta msamaha. Ikileta msamaha kwenye maisha ya mtu, maana yake ni kwamba inaweka uvumilivu kwa Mungu kwa yale makosa uliyoyafanya. Maombi huleta uvumilivu. Jambo lingine, maombi huondoa roho ya chuki na migogoro katika jamii na katika familia. Huu ndio umuhimu wa maombi. Kwa nini tunaenda mbele za Mungu kwa shukurani kwa maneno yetu? Tunaenda mbele za Mungu kwa shukurani kwa sadaka. Maana yake tunataka tuwapatanishi na maombi, kwa sababu maombi huondoa chuki, huondoa utofauti na kuleta upatanishi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu huangalia kwa rehema jamii na familia inayomuomba kwa pamoja kama familia, kwa kumcha Mungu na kwa kuinua taifa pia. Familia na jamii inapomuomba Mungu, Mungu anaangalia ile familia, Mungu anaangalia ile jamii, na Mungu hawaachi tu, bali Mungu anaenda na kuliinua taifa lote. Maombi yako ujue jinsi yalivyo ya muhimu. Hayaishii tu kwako, hayaishii kwa watoto wako tu, hayaishii kwenye ndoa yako tu, bali yataenda kwa jamii inayotuzunguka, yatafika kwa taifa letu, na yatafika kwa maisha ya kila mmoja, na kuinua taifa na kuwa taifa lenye haki. Mungu angalia kwa rehema jamii inayomuomba kwa pamoja. Na leo tumekusanyika mbele za Mungu na lazima tumuombe Mungu. Na katika maombi usisahau, maombi huwa hayaishi kwako tu, yanaenda kwa wengine pia. Unapoomba jifunze pia kuwaombea wengine na kujijengea utamaduni wa moyo wa huruma na kwa hiari kusaidia mahitaji ya familia zingine pia. Maana yake unapoenda kwa maombi, unapowaombea, maana yake nyuma yake unajenga utamaduni, unajenga uwezo, unajenga nafasi, unatengeneza nafasi kwa ajili ya wengine na wao kupata kama ambavyo wewe umepata kwa Mungu. Maana yake umeenda mbele za Mungu kwa shukurani, lakini unaenda kwa maombi, unawaombea na wengine pia. Ndugu zangu, Mungu amewalinda watoto wetu, Mungu amelinda ndoa zetu, Mungu amelinda familia zetu, Mungu amelinda kazi zetu, Mungu amelinda afya zetu, Mungu amelinda maisha yetu, nasi tunaenda mbele za Mungu kwa shukurani, na lazima tumshukuru Mungu. Wakati huu nataka tuende mbele za Bwana, tumwambie Mungu asante, tunakushukuru. Chukua na ile sadaka yako ya shukurani, chukua ile bahasha yako ya shukurani ya familia. Nataka tuende mbele za Bwana kwa shukurani, kumwambia asante. Mimi sijui ni jambo gani Mungu amekutendea, sijui na ukubwa wa kiwango gani. Isingekuwa wewe, maadui zangu wangeniangamiza.
Isingekuwa wewe, maadui zangu wangeniangamiza.
Isingekuwa wewe, ule ugonjwa nisingeweza kuvuka.
Isingekuwa wewe, ule ugonjwa usingekuwa
Isingekuwa Kwako utakabali na kuibariki, uitakabali na kuibariki.
Ninayeleta kwako, uitakabali na kuibariki, uitakabali na kuibariki.
Takabali maisha yangu, takabali familia yangu, utukumbuke kwa mara nyingine tena, utukumbuke kwa mara nyingine tena, utukumbuke kwa mara nyingine tena, yale tuliyonayo, yale tuliyonayo tunahitaji ututendee.
Takabali maisha yangu, takabali familia yangu, utukumbuke mara nyingine tena, utukumbuke kwa mara nyingine tena, utukumbuke kwa mara nyingine tena, yale tuliyo nayo, yale tuliyo nayo tunahitaji utendee.
Wewe utukumbuke, ututendee Bwana, kwa jina la Yesu.
Wewe utukumbuke, ututendee Bwana, kwa jina la Yesu.
Kila uzito wa ibada ndani yangu niondolee, kila uzito wa ibada ndani yangu niondolee, nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa kusamehe, nipe moyo wa kukupenda.
Kila uzito wa ibada ndani yangu niondolee, kila uzito wa ibada ndani yangu niondolee, nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa nyama, nipe moyo wa kusamehe, nipe moyo wa kukupenda.
Ee Bwana Yesu, asante kwa kuwa umenisikia na umenipokea.
Ee Bwana Yesu, asante kwa kuwa umenisikia na umenipokea.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Inua sadaka yako tena. Mungu wetu, hatuna maneno ya kutosha ya kusema kwako, ila neno moja tu, takabali kutoka ndani mwetu. Tunakushukuru, tunasema asante. Hatujaja na vingi tukilinganisha na ulivyotupatia. Mungu, kwa udhaifu wetu basi utuhurumie. Tena utakabali ibada ya mioyo yetu tunazoambatanisha na sadaka zetu. Asante Yesu. Amen. Na tupokee baraka ya Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Baraka hizi nawatakieni ninyi nyote kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, enendeni kwa amani ya Bwana. Na ndio mwisho wa ibada yetu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.